Jimmy Jamal, ukiwa kama kijana na celebrity kwenye upande wa media, najua umeona sio fahari kwa kama kijana kwa age yako kuwekeza kwenye ardhi. Leo sasa umekuja na DalaliMwanamke Kigamboni, Mwasonga Kijaka. Hebu kwanza elezea kutoka ulipotoka kule feri kuja huku, umeonaje barabara mpaka unafika so far?
Bwana, so far so good. Ni kwamba mwanzoni pia nilikuwa naanza kujiuliza kwamba huko tutafikaje kwanza, mbona kama naelezewa zaidi ya sehemu fulani, kwa hiyo inakuwa ni kama mbali hivi, kwa sababu jina lenyewe ukisikia Kijaka unaweza kahisi ni sehemu moja mbali, lakini best believe kwa wale ambao tumezoea mji ni sehemu fulani ambayo inafikika kwanza kwa haraka na ipo kwenye mipango kabisa ya miji. Jue umenitoa elimu moja ya kuhusiana na mawe ya barabarani yale ya TANROADS yanayoonyesha kabisa kwamba huku ni sehemu ambayo inaelekea kuwa mji na barabara ni kubwa. So kufika hapo kwanza ni rahisi kinoma. Yaani kwanza haijachukua muda kama mtu unavyoweza kuchukulia.
Umeonaje arrangement nzima ya ramani uliotumiwa kabla hujaja, nilivyokutumia ramani na ulivyokuja kuiona presentation yake, yani ni physical, umeionaje? Yani imewekezeka, umeonaje barabara zake za mablock?
Bwana, ila ramani nahisi ni kama za nje zile. Unajua gazeti inakuwa ni mitaa fulani imenyooka sideway sideway.
Iko plan.
Yaani iko planned kabisa, yani city plan in a way. Ndio maana mwenyewe naona kabisa hichi kiwanja yani inabidi nianze kukishughulikia haraka iwezekanavyo.
Sasa Jamali yeye kiwanja chake ndi hiki hapa. Kinachosimama kuanzia hapa ni hiki hapa. This one ana kiwanja chake amechukua hapa cha square mita 400, safi kabisa. Kijana ameona bora aeke asset, atajua mwenyewe cha kufanya mwenyewe. Kwa hiyo hebu kielezeo, na nadhani kinaonekana hapa the way kilivyo plain, maua tu yenyewe yalivyochanua tu yanaonyesha nuru.
Bwana, hapa nafikiria na sasa si nipande nini kwanza kabla sijaanza kuja kukijenga. Maana unajua huku ukiangalia majirani pale matikiti yamekubali, ukiangalia bamia limekubali, yani mahindi yamekubali. Yani najiuliza sasa hapa niweke nini sasa kwa kipindi hichi cha mwanzoni wakati naendelea kujitafuta.
Hapa chap chap hapa Jamali bana aeke bamia kwanza ili akawaletee watu huko mjini.
Bwanangu huo mchongo inabidi bamia mbegu zimwagike hapa.
Maliza mwenyewe.
Bwana, all in all, kama vijana ujue tunatumia sana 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 hela nyingi batani. Sio mbaya, lakini kiukweli unapotumia hela batani inabidi ujiulize kwamba je, kuna investment gani ambayo mimi nimeweka kama kijana. So mimi kama kijana nimeona sio mbaya kuwekeza kwenye ardhi, ni kitu ambacho nimekuwa pia na ndoto nacho, kwa sababu naamini siku zote usitegemee vya kurithi, kwa sababu yeye mwenyewe alitafuta kwa namna yoyote. Kwa hiyo tengeneza vya kwako ili mwisho siku uwe proud na baadaye usije ukatesa watoto wako kwa namna moja au nyingine ukitegemea vya kurithi. So kama kijana, wake up. Yani wake up, I say. This is the life, this is the investment, I say. And nothing else. Zile chupa tunazonunua, utanunua itaisha, kesho maisha mengine yatakuja, alafu utakuwa hauko tayari kwa ajili ya maisha hayo. So kama Jimmy Jamal, kama kijana, mimi nakushauri invest, lakini pia deal na DalaliMwanamke, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao nimekuwa nikiamini shughuli zake kwa muda mrefu sana. Of course ni mwanangu since way back, since shule na vitu kama hivyo, lakini leo tumeweza kufanya jambo ambalo liko very very productive. So thanks kwa DalaliMwanamke. Ase, yani